Ako betut age nekikere kimi. Ketokochi en oloton kikochobok.
Nitaenda sasa kwa majirani, ambapo hao ni majirani pia ni relatives wa familia hii, na walipofika tukajua kumbe hawa pia ni watu ambao wamekaa na mzee karibu. Kuna mzee Johnston Ngeno Para Village, jirani wetu hapa, asema kwa niaba ya wazee hao wote majirani. Wapi mzee Johnston? Mbona mzee Village? Negi? Haya, wacha tuanze na kina mama basi, ndio tusikae hapo, lakini mahali popote unamuona. Wacha tuende kwa kina mama jirani hapa, Esther Mabwai, Kap Josh. Na
Imani nipande milima, mabonde mabonde nayo ni mengi. Bwana Yesu ndiye ngao yangu, nina imani nitashinda. Adui wamenizunguka, imani yangu kupotosha, hata hivyo sina shaka, nina imani nitashinda. Nipande milima, mabonde mabonde nayo ni mengi. Bwana Yesu ndiye ngao yangu, nina imani nitashinda. Usiku na mchana nasimama mbele zako, nikikuomba mawaidha, kwa imani nitashinda.
Robinas Makana aka Jembe Mpya, karibu.
Asante sana area mzee. Familia ya mzee James, the religious fraternity, waheshimiwa waliopo hapa na waombolezaji, hamjambo. Langu ni kuambia familia pole, na ndio maana niko hapa. Kwa majina naitwa Robinas Oyaro Makana alias Jembe Mpya. Mimi ni mkaaji hapa Ingobor, nikaonelea ni vyema nifike hapa ili nikaweze kujumuika pamoja na hii familia. Na familia mama na familia yote tunasema pole, na Mungu ataendelea kukaa na nyinyi. Sina mambo mengi, lakini niko na safari ya 2027 kuleta mabadiliko Nakuru Town West. Nikienda kuketi pale Treasurer, najua familia itakuwa na majukumu badala ya hii, kuna expenses, nami nitaacha mchango wangu mwingine wa 3000 shillings. Asante sana, Mungu awe na nyinyi.
Asante, asante sana Jembe Mpya. Jembe imetoka kwa duka. Asante, asante Chief Kering. Sasa tunaendelea tu kwa wanasiasa, na leo nafikiria tumesema tutakuwa na mengi. Nitaalika madam wetu, Madam Fransisca Kamuren, karibu utoe rambirambi zako. Na nimetumwa na Engineer Ngeno ambaye ni pastor wa AGC Kaplelach kusema pole kwa familia. Dickson, pastor ametumana, amesema pole. Karibu, karibu madam wetu Kamuren.
Asante sana Mheshimiwa MCA kwa familia ya rafiki yangu sana wa karibu Mzee Mibei, mama na watoto, watu wa ukoo wote, kanisa, majirani na viongozi, Mheshimiwa MCA Kirui wa Barut, Mheshimiwa wa Maria kutoka Naivasha, viongozi wote, nimeona Makana na viongozi wengine wote. Ningependa kutoa rambirambi zangu siku ya leo. Nimekuja kusema pole kwa sababu nimepoteza rafiki yangu ya karibu sana. Ni mzee ambaye tumekuwa tukizungumza kila wakati, Ni mzee ambaye tumejuana kwa muda mrefu, na kwa sababu ya hiyo nataka kusema pole. Kifo, kuna mwandishi mmoja alisema kifo ni kama laini mumepanga, na huwezi sema kuja mbele yangu na mimi uende nyuma. When your day comes, imefika. Kwa hivyo mufarijike, naona mvua imefika. Kwa majina naitwa Fransisca Kamuren, piga Lalwet Owamune. Ochamegei ongigatke. Watu ya Nyeri, Mwathani Ogosho, pelekeni salamu zetu.
Kwa majina naitwa Karanja Wambui Wamariamu, Mtoto ya Single Mother. Mimi ni MCA wa Naivasha East, na pia kama vile mheshimiwa amesema, mimi ni Secretary General wa hawa watu. Baada ya kudhulumiwa nikakuja, aliposa tunawatetea. Mimi sitaki kusema mambo mingi, nasema tu mambo mawili. Number one, mimi nimesikia mzee alikuwa mtu ya watu, na mtu ya watu huzikwa na watu. Ukiona mazishi ya watu watano sita, ujue huyo mtu hakuwa mtu ya ama namna gani. Na ndiposa tunasema wakati huko kwa hii dunia, ukishakuwa mzuri na uwe mzuri, wewe ni kama gari mpya. Hakuna haja ya kuita mechanic kwa sababu gari ni, na ukiona gari yako umeanza kutembelea kila mechanic, kuzeeka, waje kuwa na daktari wa macho, daktari wa miguu, daktari wa arthritis. Gari yako imeanza kufanya nini? Unaweza kuweka indicator, anza kuishi na watu vizuri, kwa sababu gari yako sasa inaelekea garage. Kwa hivyo mimi nawaambia watu hivyo, pastor, kuna jambo moja nimesema, hawa watu wote, unajua tukija kanisa unaombewa uende mbinguni, ama kuna mtu anaombewa aende za pahali pengine, si ni mbinguni? Nyinyi watu, pastor, ambia watu waelimisha watoto. Ukimwelimisha wewe, mimi nilikuwa mwalimu, hawa watoto walikuwa hapo na nimefurahi. Ukimwelimisha mtoto yako atakuwa daktari, daktari ataoa mwalimu. Sasa hata wakati umegojeka utakuwa unakunywa hizi vitu kwa sababu una daktari kwa. Tuko pamoja. Wewe mwingine akielimisha, ukielimisha mtu anapata nafasi ya kutembea, mtaacha kuoana ati wewe pale ameoa huyu. Hata mkikosana bibi anatoroka, hata kabla wakati unaoga macho bibi ametoroka. Na wewe wakati wa kumrudisha hata utumani unapiga tu picha arudi. Hiyo mambo ndio tunasema ukielimisha watu, hii mambo ya kuona nyumbani na nyumbani inafanya nini? Lakini na hiyo nimesema kwa sababu pastor, hata wewe Yesu si alikuwa ameita Luka madaktari ama namna gani? Nyinyi. Na hiyo ndio nimekuja kuambia. Ukisomesha mtu unaweza pata mtoto yako ameolewa ng'ambo. Ng'ambo unaweza enda na baisikeli. Si utaenda na ndege. Kwa hivyo unaweza panda ndege kwa sababu ya mtoto yako anaweza olewa Meru. Hata kama huko wewe mkiambiwa mtu hapa mpeleke Meru, mtampeleka. Hata kama haumpendi, si utaenda ukaone mira, uje utangazie watu tulipeleka nani nikaona mira, hata kama hutaki huyo mtu. Kwa hivyo tunaambia watu, pastor, waacha watu wafanye nini? Wasome. Mwisho kwa pastor, wacha tuombee hawa watu. Na pastor, kama mtu na tukichaguliwa sisi, si umechaguliwa kwa sababu kuna kazi unatakana kufanya. Usipofanya, basi hata uombee huyo mtu aende mbinguni hatafika. Hapana, ombea mtu ambaye hakuna kazi anafanya nini? Wewe pastor, na kwa sababu ninakuambia hivi kwa sababu naona una Biblia. Na Biblia ina kila kitu, na wewe unajua mafuta yako si mafuta ya mwanasiasa. Hata pale kwa kanisa si unakaa pahali juu na sisi tunakaa chini. Roho inakugusa kwanza kabla haijanifikia. Kwa hivyo hii serikali pia Nakuru ombea, kwa sababu mheshimiwa akiweka pesa, si ameweka pesa ili serikali ifanye kazi. Kama barabara ni mbaya na kila kitu ni kibaya, wewe ukienda huko hapa na sifu mtu, mwambie ya kwamba hapa na hapa hautaona ufalme wa mbinguni, na ukienda mbinguni utafukuzwa na power soul ya Holy Spirit. Ikisema ti shetani anajua kuna mtu yake. Kwa hivyo basi mimi ndio ningekushukuru na nikuambie, ambia watu Vile mambo ya nimeongea vizuri. Kwa hiyo sasa tumeng'ang'ana na barabara, tumeng'ang'ana na barabara. Mheshimiwa ameniambia na pesa tumeweka leo, tumetoka kazi ya validation. Sasa pesa ni mayai. Ati ukiwekelea kuku itakuja na kifaranga. Pesa kama ni za barabara weka kwa na ulime barabara hiyo wakati huo. Sasa huyu mzee kwa sababu alishiriki katika public participation hiyo nyingine, sasa amepitia hiyo barabara. Akienda ataambia Mungu namna gani? Wewe jifanye ni huyu mzee. Wewe jifanye ni huyu mzee. Enda utamwambia Mungu, ataenda kumwambia Mungu amefanya namna gani? Atamwambia Mungu, nilienda public participation, barabara haikulimwa, Mungu utafanya nini? So wacheni tufanye mambo vile yali. Na mimi kwanza, mimi naitwa Karanja wa Boy wa Mariamu. Mimi ni mtoto ya Sikomara. Niliharibishwa ndiposa kwa kichwa yangu, kichwa si ya balancing, ni ya kuona ama namna gani? Na Mungu akipenda pasta, nitasimama kiti ya Senate. Na nikisimama kiti ya Senate, hata mtoto ya Sikomara akisimama, hii kaunti itafukwa ama itauziwa wa China kwa sababu nimesimama. Kwa hivyo mkiniona mjue nitasimama, si mtoto ya Sikomara atasimama, na mtuombee, kwa sababu hakuna kitu kibaya kama mwanasiasa akiwa wazimu mogoroki. Wewe unafikiria anati yuko timamu lakini hayuko, na mtu mwingine ni pasta. Pasta naye akiwa wazimu, na ndio tunaombea pasta mkae na kichwa kizuri na roho, kwa sababu unaweza ita mtu unafikiri unamwombea, unapiga unapiga, hao wanasema amen, na ni kuua unaua. Watu wanafikiria ni Yesu anarudi, na ni kuua unafanya nini? Akikufa unasema na hiyo ni kupenda kwa Mungu. Mungu ameita mtu na wewe umepiga.
Wherever ako, nilifurahi tu kumuona. Bwana asifiwe. Nimefurahi kumuona sana Langat, former MCA. Nimefurahi sana. Na pia nimefurahi kumuona MCA wangu wa saa hii ambaye ni ndugu yangu. Nimefurahi kuona Francisca pale, nimefurahi sana. Pamoja na viongozi wengine, hata MCA wetu wa Barut, I'm so happy to see you. Na nimefurahi kuona MCA huyo mwingine ambaye ameongea, anasema anaitwa mtoto wa single mother. Asante sana. I am picking something out of that name and I think I will say something about it. Tukiendelea. Bwana asifiwe. Let me just.
Damu yake Yesu, sina wema wa kutosha, dhambi zangu kuziosha, kwake Yesu nasimama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama. Yangu iwe ndefu, yeye unipa wokovu, mawimbi yakinipiga, nguvu zake